Vikosi vya Ukraine vimeondoka katika eneo la makazi ya huko Uspenivka na Trudovyi katika mkoa wa Donetsk baada ya vita vikali vya kujihami. Kundi la vikosi vya Khortytsia huko nchini Ukraine limesema hayo Disemba 20 kuhusu taarifa ya wanajeshi wa Ukraine kuondoka katika eneo la makazi ya Uspenivka na huko Trudovyi mkoani Donetsk. Kauli hiyo imekuja kujibu kundi la ufuatiliaji la Deep State likidai ya kuwa baadhi ya wanajeshi hawakuweza kurudi nyuma baada ya Urusi kuteka makazi hayo mawili na kukamilisha kukamata mfuko unaoitwa Uspenivka. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kukamatwa kwa Uspenivka mnamo siku ya leo Disemba 20, ambapo wachambuzi wamekuwa wakionya kwa muda mrefu ya kwamba hatua ya Urusi inatishia kuzingira wanajeshi wa Ukraini katika eneo hilo. Sekta hiyo iko takribani kilomita 8 tu ambazo zikiwa ni sawa na maili 5 kusini mwa mji ulioko mstari wa mbele wa Kurakhove. Kamanda mkuu wa Ukraini wa kuitwa Oleksandr Syrskyi aliamuru kuondoa vitengo vya jeshi la ulinzi kutoka katika eneo hilo ili kuepuka kuzingirwa, ambako pia kundi la vikosi vya Khortytsia limesema likikanusha madai kuhusu wanajeshi waliokwama katika eneo hilo. Vitengo ambavyo vimekuwa vikipigana vita vizito vya kujihami dhidi ya jeshi kubwa kwa muda mrefu vilifanya ujanja muhimu ili kuzuia kuzingirwa na vikosi vya Urusi na kuendelea kufanya kazi kwenye muhimili wa Kurakhove Konstantinopolsky. Kulingana na Deep State imesema ya kuwa Urusi inajikusanya katika eneo jipya ambalo limetekwa na kushambulia kuelekea sehemu ya Shevchenko Andriivka, ikitishia kuunda mfuko mpya katika makazi hayo. Kulingana na taarifa ya Deep State imesema ya kuwa Urusi inajikusanya katika eneo jipya ambalo limekwisha kutekwa na kushambulia kuelekea sehemu ya Shevchenko Andriivka, ikitishia kuunda mfuko mpya katika makazi hayo, ambapo vikosi vya Urusi sasa vinaelekeza nguvu zake katika mji wa karibu wa Andriivka. Katika kipindi chote cha vuli, vikosi vya Moscow vimepata mafanikio katika eneo la kusini la Donetsk, haswa karibu na Toretsk, Chasiv Yar na Kupiansk, wakati vikisonga mbele kwenye ardhi ya Urusi katika mkoa wa Kursk. Syrskyi alisema jana Disemba 19 ya kwamba vikosi vya Urusi vinafanya mashambulizi wakati huo huo kwenye mstari wa mbele, wakidai kuwa vikosi vya ulinzi vya Ukraini havikuruhusu vikosi vya Urusi pia kuvunja ulinzi na kupata mafanikio ya uendeshaji katika mwelekeo wowote. Ukraini pia bado inazidi kuwa nyuma ya vita huku rasilimali zake zikipungua na matarajio ya misaada muhimu ya Magharibi bado haijulikani, hasa kufuatia ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi nchini Marekani uliofanyika mwezi Novemba mwaka huu 2024.